Mbalamwezi yafifia magharibi, jua la chomoza mashariki, nasi tuamka tukiwa wenye furaha tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya pumzi ya uhai. Ikiwa leo ni tarehe 10 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Landri, askofu. Landri alizaliwa mwishoni mwa karne ya 6 nchini Ufaransa. Wakati Clovis akiwa mfalme wa Ufaransa, Landri aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa jimbo la Paris. Landri alikuwa mtu mwenye moyo wa huruma sana kwa wagonjwa na maskini. Moyo wake wa huruma kwa wagonjwa ulimsukuma kujenga hospitali kubwa mjini Paris iliyoitwa Hoteli Dieu. Jina hili maana yake hospitali ya Mungu. Wakati fulani jimbo lake lilikumbwa na balaa la njaa. Upendo wake kwa maskini ukamfanya Landri auze mali zake, akauza na vyombo vya nyumbani, akauza ili aweze kupata fedha za kununua vyakula vya kuwapa waamini wake waliokuwa wanateseka kwa njaa. Njaa ilizidi na fedha za kuwalisha watu zikamwishia. Lakini Landri alihakikisha hakuna mtu atakayekufa kwa njaa. Aliuza baadhi ya vyombo vitakatifu vya kanisa ili kununua chakula kwa ajili ya watu. Alipofariki dunia, ukarimu wake haukufa pamoja naye, kwa sababu miujiza mingi ilitendeka kaburini pake kwa maombezi yake. Wagonjwa walipokwenda pale kuomba, waliponywa kabisa. Ajali ya moto mkubwa ilipotokea mjini Paris na kuunguza nyumba nyingi, waathirika hawa walimkumbuka Mtakatifu Landri, wakatwaa sanda yake, wakaifunga katika ncha ya ufito mrefu, wakaitandaza mbele ya moto. Moto ule ulififia na mwishowe ukazimika. Mama Kanisa anatufundisha kuwa lolote mlilomtendea mmojawapo wa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula. E Mtakatifu Landri askofu, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.